Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, darasa ya leo. Wayajuzu lilmusafiri kasru salati rubaiya, inajuzu kwa msafiri kupunguza swala ya rakaa nne bi khamsi sharaitin, kwa sharti tano. Msafiri inajuzu kwake kupunguza sala ya rakaa nne akasali rakaa mbili, bi khamsi sharait, kwa sharti tano. An yakuna safaruhu fi ghairi maasiya, sharti la kwanza, hiyo safari yake isiwe safari mbaya ya kumwasi Allah, iwe ni safari ya halali. Wa an takuna masafatuhu 16 farsakhan, masafa ya safari yake yasipungue farsakha 16. Wa an yakuna muaddiyan li salati rubaiya, na iwe anasali sala ya rakaa nne. Wa an yanwiya alqasra maa alihrami, na pale anapohirimia sala kwenye nia yake atie nia ya kupunguza. Wa alla yaatamma bimuqimin, na anatakiwa asiwe maamuma nyuma ya mtu ambaye si msafiri. Hayo ndo masharti ya kupunguza sala. Wayajuzu lilmusafir, na inajuzu kwa msafiri an yajmaa baina dhuhuri wal asr, kuchanganya baina ya dhuhuri na alasiri, fi waqtin ayyihima shaa, fi waqti ayyihima shaa, kwenye wakati wa moja kati ya hizo sala mbili atakayotaka mwenyewe. Wa baina almaghribi wal isha, na inajuzu kuchanganya baina ya magharibi na isha, fi waqti ayyihima shaa, kwenye wakati wa moja katika swala hizo atakayotaka yeye. Wayajuzu lilhadiri fi lmatari, inajuzu pia kupunguza sala kwa mtu ambaye si msafiri wakati wa mvua. Wayajuzu lilhadiri, inajuzu kwa mtu ambaye si msafiri, fil matari, kwenye kipindi cha mvua, an yajmaa bainahuma, kuchanganya baina ya swala hizo, adhuhuri na alasiri na magharibi na isha, fi waqti alula minhuma, kwa huyu mtu ambaye si msafiri, yeye atazichanganya kwenye wakati wa mwanzo tu katika hizo swala mbili. Tunapitia taratibu. Faslun, darasa ya leo. Wayajuzu lilmusafiri kasru salati rubaiya, inajuzu kwa msafiri kupunguza sala ya rakaa nne kama dhuhuri, alasiri na isha. Badala ya nne unasali mbili, inajuzu kufanya hivyo. Ameweka maelezo hapa chini, namba 4 hiyo chini hapo, kasema al-aslu fi mashru'iyyati al-qasri qawluhu ta'ala, asili ya sheria ya kupunguza sala imo kwenye Qur'ani, kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Aliyosema, wa idha darabtum fil ardi, munaposafiri, falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, si kosa kwenu kupunguza sala. Hiyo ni aya 101 kwenye sura ya 4, Suratu Nisa. Darabtum maana yake safartum. Darabtum fil ardi maana yake safartum fil ardi, mnaposafiri katika ardhi ya nje ya Allah, sio kosa kwenu kupunguza sala. Wa an Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu, na kwa upande wa hadithi imesimuliwa na Ya'la ibn Umayya, Allah muye radhi, qala, akasema, qultu li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mimi nilimuuliza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuhusiana na aya inayosema falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, si kosa kwenu kupunguza sala mukichelea fitina za makafiri. Faqad amana nnasu, huyu muulizaji Umayya anamuuliza Amiri al-Mu'minina Umar, alipoona watu wanapunguza sala wakati hakuna vita, kuna amani, yeye alivyoelewa kwa mujibu wa aya, aya imetoa sharti ya kupunguza sala, si kosa kwenu kupunguza sala mukihofia fitna za makafiri. Sasa muulizaji Ya'la ibn Umayya anamuuliza Amiri al-Mu'minin Umar, Allah amesema wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mnapokuwa mnasafiri katika ardhi si kosa kwenu kupunguza sala mkihofia fitna za makafiri, yani wakati wa vita, amani hakuna. Sasa Ya'la anaona wakati wa amani watu wanapunguza sala wakisafiri, inakuwaje na amani ipo? Faqad amana nnasu, sasa hivi watu wako katika amani, kwa nini wanapunguza sala? Anayeulizwa wakati huo ni Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab. Faqala, akasema Umar, ajibtu mimma ajibta minhu, hili linalokushangaza wewe na mimi lilinishangaza hivyo hivyo. Kama unavyouliza wewe na mimi niliuliza hivyo hivyo. Tumeambiwa tupunguze wakati wa vurugu, mbona sasa hakuna vurugu, kuna amani? Fasaltu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an dhalika. Umar anamwambia Ya'la, na mimi nilimuuliza suala hilo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum, hiyo ni sadaka Allah amekutasadakieni waja wake. Mnasema ofa hiyo Allah akatoa kuwapa waja wake. Mkisafiri, safari ina maudhi, safari ina usumbufu, kwa hiyo kakupeni wepesi wakati mkiwa safarini. Jawabu ya Mtume alijibu kumjibu Umar, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, hiyo ni sadaka ambayo Allah amekutasadakieni nyinyi. Faqbalu sadaqatahu, kwa hivyo msihojihoji, kubalini sadaka ya Allah. Kwa hiyo ukiwa safarini, na kwa sababu safari ina masumbufu, Allah ametoa hiyo ruksa watu wapate wepesi. Hadithi hiyo kwa Muslim iko kwenye kitabu Salatul Musafirina wa Qasriha.
Sala ya wasafiri na jinsi inavyopunguzwa, kwenye mlango unaoitwa salatul musafirina wa qasriha, sala ya wasafiri na jinsi inavyopunguzwa, ni hadithi ya 686. Wa hadha, na maneno haya, yadullu ala sihhati qasri salati, ni dalili ya kuonyesha usahihi wa kupunguza sala. Laisat khassatan bihalati alkhawfi, kupunguza sala hakukutolewa kwenye vita tu, hata wakati wa amani inapunguzwa sala kwa mtu msafiri ambaye safari yake ina masharti kama yaliyotolewa hapo, iwe ni safari ya halali na masafa yawe kweli yanaweza yakampa usumbufu. Hadithi nyingine, an Anas radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, akasema sallaitu dhuhra ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam bil madinati arba'an, mimi nilisali ya dhuhuri Madina na Mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa nne. Wal asra bidhil hulaifa rakaataini, lakini la asri tukenda kuisali Dhul Hulaifa rakaa mbili. Wa Dhul Hulaifatu, na hapo mahala panapoitwa Dhul Hulaifa, khariju Imran al-Madina, ni nje kidogo ya mji wa Madina, yani si masafa ya mbali sana. Kwa hiyo alipokuwa Madina mjini kasali ya dhuhuri rakaa nne, walipokwenda Dhul Hulaifa wakati wa alasiri wakasali alasiri rakaa mbili. Na anasema na hapo Dhul Hulaifa ni nje ya mji wa Madina, si mbali sana. Hadithi hii nayo ya Anas ibn Malik ameitoa Bukhari kwenye kitabu kinachoitwa Taksiru Sala, kupunguza sala, babu mlango yuqsaru idha kharaja min mawdhi'i, inapunguzwa sala mtu akiondoka mahala anapoishi, yani ndo msafiri huyo. Rakmu 39 wa alf, ni hadithi kwa Bukhari 1039. Wa Muslim, na hadithi hii kwa Muslim iko katika kitabu Salatul Musafirina wa Kasriha, sala ya wasafiri na jinsi inavyopunguzwa, babu salatul musafirina wa kasriha, kwenye mlango uliopewa jina hilo hilo, sala ya wasafiri na jinsi inavyopunguzwa. Kwa Muslim ni hadithi ya 690. Kwa hiyo anasema hapa shekhe, wayajuzu lilmusafiri kasru salati rubaiya, kwa msafiri inajuzu kuipunguza sala ya rakaa nne, ila bi khamsi sharait, kwa sharti tano. Sharti zenyewe, ya kwanza, an yakuna safaruhu fi ghairi maasiya, safari yake isiwe ni safari ya kwenda kumwasi Allah. Huwezi kusema unaenda ngomani, unatoka day out, unaenda kuruka viwanja, alafu ukasema unapunguza swala. Safari yako hiyo haina vigezo vya kuchukua ruhusa hiyo. Wa an takuna masafatuhu 16 farsakhan, na masafa ya hiyo safari yasipungue farsakha 16, farsakha 16. 16. Farsakha 16 ni kama kilomita 81 takriban, kilomita 81. Chini hapo namba 5 amesema rawal Bukhari ta'liqan, Bukhari amesimulia hadithi ambayo daraja yake ni taaliq, iko kwenye kitabu cha Bukhari Taksiru Sala, kupunguza sala, kwenye mlango fi kam tuksaru sala, kwenye masafa gani sala inafaa kupunguzwa, mlango kwenye kitabu chake. Wa kana Ibn Umar wa Ibn Abbas, Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas walikuwa radhiallahu anhuma yaksurani wa yuftirani, walikuwa kwenye masafa hayo wanapunguza sala na wanafungua Ramadhani. Maana msafiri kwenye Ramadhani kaambiwa ale aje alipe baadaye, na msafiri kwenye kusali akapewa ruhusa ya kupunguza. Kwa hiyo kwa masafa hayo ya farsakha 16 Ibn Abbasi na Ibn Umar walikuwa wanafungua kama ni Ramadhani na walikuwa wanapunguza sala fi arba'a burudin, kwenye masafa ya hizo burudi nne. Wahia, na burudi nne, 16 farsakhan, ni hizo farsakha 16. Watusawi 81 kilometran, approximately ni kiasi cha kilomita 81 takriban. Takriban ndio hiyo approximately, kwa kukadiria ni masafa ya kilomita 81. Wa mithluhu yafalu tawfiqan wa mithluhu yafalu tawqifan, wanafanya mfano hivyo kwa hadithi ambayo ni mauqufu, yani biilmin ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya uzoefu walioupata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hao ni masahaba waliishi naye Mtume, na sunna kwa Mtume huwa ni maneno yake kama alisema, au vitendo vyake kwa wale walioishi naye, wanajua hapa Mtume alikuwa anafanya hivi anafanya hivi, inachukuliwa pia ni sunna. Au lilifanyika jambo wakati wake Mtume na yeye akalikubali, hakulikataza, inakuwa ni sunna pia. Kwa hiyo ni kilomita 81 au farsakha 16 ndiyo masafa ya kupunguza sala. Sharti la pili hilo. Sharti la tatu, wa an yakuna muaddiyan lisalati rubaiya, mwenye kupunguza hiyo sala aipunguze wakati wa kutekeleza hiyo sala ya rakaa nne. Hapunguzi wakati wa sala ya asubuhi wala ya magharibi, iwe ni sala ya rakaa nne. Wakati wa kusali sala hiyo ya rakaa nne, yeye ndo anapunguza na anatia nia ya kupunguza. Wa an yanwiya, kwanza hapo rubaiyan namba moja chini hapo amesema yani yuqsiru salata rubaiya allati yuaddiha hala safari, mtu anaipunguza swala ya rakaa nne pale wakati anapoisali akiwa safarini. Falau qada, kama anailipa hiyo sala, anaisali nje ya wakati wake, fatahu lhudur, ambayo hakuisali wakati alipokuwa yuko eneo lake analoishi. Falau qada walau qada faitatu lhadri fi safari fala yaksur, kama anaitekeleza hiyo sala yake mahala anapoishi, hajaanza safari, basi haruhusiwi hapo kuipunguza. Safari yake ndo inaanza adhuhuri, anasema nitawahi kusali adhuhuri kabisa, hajaanza safari yake pale, haipunguzi, ataisali kamili, halafu ndo aanze safari yake. Wakadhalika idha qada faitatu safari fil hadri, na hivyo hivyo ikiwa keshafika safari yake akapata kipindi hicho cha sala ya rakaa nne, hatakiwi kuipunguza, maana safari itakuwa imekoma, aiswali kwa ukamilifu wake. Inasisitizwa awe yumo ndani ya safari, kwa kumpunguzia machungu ya ile safari, ndo kapewa hiyo ruhusa. Kabla hajaondoka aiswali kamili, akishafika anakokwenda aiswali kamili. Jingine, wa an yanwi alqasra maa alihrami, pale anapohirimia sala aambatishe nia yake ya kupunguza pale anapotia nia ya kusali aainishe kwamba ninapunguza hii sala. Sharti jingine, wa alla yatamma bimamumin, mtu anaye nia ya kupunguza sala alla yatamma bimuqimin, asiwe yeye ni maamuma akamfuata mtu ambaye yeye si msafiri. Wasafiri kwa wasafiri wenyewe wanaweza wakasali jamaa, wanasali sala yao wenyewe kwa nia yao moja, wanapunguza. Lakini mtu anayesafiri hatakiwi kumfuata mtu ambaye hasafiri, maana mtu ambaye hasafiri anasali sala yake kamili. Wewe ina maana utasali zako mbili halafu umkhalifu imamu, haipendezi. Kwa hiyo wewe utasali mwenyewe sala yako fupi, uendelee na safari zako. Mbili hapo chini amesema dalilu dhalik, dalili ya kwamba msafiri kwenye sala yake ya kupunguza hatakiwi awe maamuma asiyekuwa msafiri. Wa dalilu dhalika, dalili ya hilo, ma jaa bisanadin sahihin an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, ni hadithi iliyokuja kwa sanadi sahihi inayotokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, annahu suila, Ibn Abbas aliulizwa, ma balu lmusafiri yusalli rak'ataini idha nfarada, kwa nini msafiri anapunguza sala, anasali rakaa mbili peke yake? Wa arba'an idha atamma biimamin bimuqimin, na kwa nini anasali rakaa nne anapokuwa ni maamuma nyuma ya mtu ambaye si msafiri? Faqala, akajibu Ibn Abbas, tilka hiya sunna, huo ndo mwenendo wa Mtume. Unaweza kuwa msafiri ukakuta watu wanasali, ukasema ninayo time ya kusali sala yangu hapa kamili, watu wanasali, ukafata jamaa, unasali sala wanayosali wasiokuwa wasafiri muqimin, lakini unaisali kamili. Ukitaka kupunguza unasali mwenyewe peke yako sala yako ya dharura. Alipoulizwa Ibn Abbas akajibu jawabu ndogo tu, tilka hiya sunna, hiyo ndo sunna, ndo mwenendo wa Mtume. Maelezo haya yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Talkhisu Alhabir, Talkhisu Alhubair, Salatu Almusafirin, kwenye mlango swala ya wasafiri, ni hadithi ya 611. Wa huwa bimaanahu inda Muslim, na hadithi yenye maana kama hii iko kwa Muslim kwenye kitabu Salatul Musafirin wa Kasriha, sala ya wasafiri na kupunguzwa kwake. Mlango Salatul Musafirin wa Kasriha, sala ya wasafiri na kupunguzwa kwake, ni hadithi ya 688. Wayajuzu lilmusafiri, na inajuzu kwa msafiri, an yajmaa baina dhuhri wal asri fi waqti ayihima shaa, inajuzu msafiri kuchanganya adhuhuri na laasiri pamoja kwenye wakati wowote atakaopenda katika hizo swala mbili. Jamu ni kuzichanganya swala mbili pamoja ukaziswali kwa wakati mmoja. Kwa mfano, ninaondoka hapa mimi na safari yangu, nimo safarini sasa hivi, natoka Dar es Salaam na kwenda Mwanza kwa basi, lakini basi hili hulimiliki wewe, pengine dereva wake ni Mkristo kabisa, hana habari ya swala, na watu wenye mashirika yao wana ratiba zao za safari. Huwezi kumwambia bwana simama tuswali, hakuelewi. Huna kauli ya kusema ukasikilizwa kwenye ile safari, na kule kuna mizigo yako, kuna nini, ndio maana ya usumbufu wa safari. Lakini ukapiga mahesabu, ninawahi kuiswali kabisa Dar es Salaam adhuhuri yangu, Halafu laasiri bado sijafika safari yangu, nitakuwa niko njiani, na mahala wakati huo wa alasiri itakuwa hatujafika kwenye kituo cha kupata chakula na kuchimba dawa. Mfahamiana? Kwa hiyo ile alasiri nitasumbuka mimi huko mbele, maji kwenye basi ya kutia udhu hamna, basi bora ile laasiri ni swali kabisa. Ukifika wakati wa laasiri, ile laasiri nimeshaiswali. Unaweza ukaichanganya ukaivuta ile laasiri ukaiswali na dhuhuri pamoja. Hii inaitwa jamu takdim. Takdimu ni kutanguliza ile iliyoko mbele, unaitanguliza unaiswali hapa sasa hivi, ndio hiyo. Au unaweza ukapiga mahesabu yako ukasema wakati wa alasiri tutakuwa tumefika kwenye kituo fulani pale, tuna nafasi ya dakika 20 kupumzika, kuna maji pale ya kutia udhu, mahala pa kupata chakula na mambo mengine. Lakini sasa hivi mikiki mikiki hii, sasa hivi ndo usafiri unataka kuondoka, haya haya, sasa hivi tuko tayari saa 7 kamili tunaondoka, ukasema sasa hivi siwahi kuswali. Unaiakhirisha dhuhuri kwa hesabu kwamba nitaiswali pamoja na laasiri. Kwa hiyo unaitoa dhuhuri, unatia nia ule wakati wa dhuhuri, adhuhuri yangu naiakhirisha, nitaiswali pamoja na laasiri. Kwa hiyo swala mbili hizi unaweza ukazichanganya sawa sawa, kuivuta ya mbele ukaiswali sasa hivi kabisa, au kuiakhirisha hii ukaiswali na ile ya mbele. Ndio hiyo anasema fi wakti ayyihi mashaa, anaakhirisha au anazichanganya na kuziswali pamoja kwenye wakati wa swala yoyote katika hizi mbili. Unaweza kuziswali zote ndani ya dhuhuri au kuziswali zote ndani ya alasiri. Wa baina almaghribi wal ishai, na pia unaweza kufanya hivyo kuzichanganya magharibi na isha. Fi wakti ayyihi mashaa, kwenye wakati wowote utakaotaka. Unaweza ukaivuta isha ukaiswali ndani ya magharibi, au unasema naiakhirisha magharibi, nitakwenda kuiswali pamoja na isha, nitakuwa nimeshafika safari yangu. Hilo pia linawezekana. Tatu hapo, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, kuna hadithi ameisimulia Abdullah ibn Abbas, Allah amuiradhi na baba yake, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yajma'u baina salati dhuhri wal asri, anazijumuisha anazichanganya pamoja baina ya sala ya dhuhuri na alasiri, idha kana ala dhahri siri au siyari, anapokuwa yuko kwenye safari zake. Ala dhahri siyari, yani yuko active kwenye ile safari yenyewe. Wayajmau baina almaghribi wal isha, na alikuwa anachanganya baina ya maghribi na isha, ala dhahri sayri, anapokuwa yuko kwenye safari, yani musafiran sairan, yuko kwenye safari yenyewe, sio mahala ushafika ushatulia ukajiita mie msafiri, hapa sio kwetu. Hapa unapokuwa kwenye motion, kwenye ile safari, ndo unatumia ruksa hiyo. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Taksiru Sala, kupunguza sala, mlango aljamu fi safari, kujumuisha sala katika safari, baina almaghribi wal isha, baina magharibi na isha. Ni hadithi ya 1056. Wa an Muadh radhiyallahu anhu, na imesimuliwa hadithi na sahaba Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu amesema, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana fi ghazwati Tabuk, alikuwa katika vita vya Tabuki. Idha irtahala qabla an tartafia shamsu, anapoanza safari yake kabla jua halijapanda asubuhi, akhara dhuhra. Idha irtahala, anapoanza safari yake, kabla an tartafia shamsu, kabla jua halijapanda, akhara dhuhra, huwa anaiakhirisha ile ya dhuhuri, hata yajmaaha ila alasri, mpaka anakuja kuichanganya na alasiri. Yani sala ya asubuhi kaswali nyumbani jamaa, Baada ya swala ya asubuhi ndo kaanza safari yake. Safari yenyewe ni ya kupanda wanyama, hakuna treni wala gari kama sasa au ndege. Ama sasa kwa ndege unaweza una uhakika wa kuondoka hapa, umeswali asubuhi na adhuhuri ukaenda kusali unakokwenda, ushafika na hutoki jasho na kiyoyozi kinakupepea. Lakini safari ya kupanda mnyama, kupanda basi, kupanda jahazi, kupanda vitu vyenye usumbufu usumbufu, madhila inakuwa unaweza ukaitumia hiyo ruksa. Kwa hiyo yeye akiondoka nyumbani asubuhi, swala ya jamaa keshaisali, njiani anaiakhirisha adhuhuri, hajafika safari yake, anaendelea tu na safari, anatiania kwamba adhuhuri atakwenda kuisali eneo fulani pamoja na laasiri. Yusallihima jam'an, anazisali pamoja adhuhuri yake na laasiri, anazisali huko mbele ya safari. Wa idha irtahala ba'da zaighi shamsi, na Mtume anapoanza safari yake baada ya jua kutenguka, yani adhuhuri hiyo, salla dhuhra wal asra jami'an, alikuwa anasali ya dhuhuri na laasiri kabisa. Yani kama ndo kaondoka dhuhuri hiyo, dhuhuri na laasiri anaiswali kabisa. Thumma sara, halafu ndo anaenda na safari yake. Ile laasiri keshaondosha wasiwasi, anaiswali kabisa. Wa kana idha irtahala qabla almaghribi, na alikuwa Mtume akianza safari yake kabla ya maghribi, akhara almaghriba, ile magharibi huwa anaiakhirisha, hata yusalliha ma'al isha, mpaka anakuja kuisali pamoja na isha. Wa idha irtahala ba'da almaghrib, na kama anaanza safari yake baada ya magharibi, ajala al-isha, huitanguliza ile ishai, fasallaha ma'al maghribi, akaisali pamoja na magharibi. Imeeleweka hiyo? Hivi ndo Mtume alivyokuwa anafanya. Hadithi hizi za Muadh ameziandika Abu Daud kwenye Sunan Abu Daud, kitabu Salah, babu aljam'i baina salataini, mlango wa kukusanya baina ya swala mbili, hadithi nambari 1208. Na pia iko kwa Tirmidhi, Sunanu Tirmidhi, kwenye kitabu Salah, babu mlango majaa fil jam'i baina salataini, maelezo yaliyokuja kuelezea namna ya kuchanganya baina ya sala mbili. Ni hadithi ya 553 kwa Tirmidhi. Wa akhrajahu Malik rahimahullahu ta'ala, hadithi hii pia ameitoa Imam Malik Allah amrehemu, fil Muwatta'i, kwenye kitabu chake maarufu kinachoitwa Muwatta, kwenye mlango kasru salati fi safari, kupunguza sala katika safari, kwenye kitabu kinachoitwa Kasru salati fi safari, kupunguza sala kwenye safari, babu mlango jamu baina salataini fi safari, kuchanganya baina ya sala mbili kwenye safari. Wayajuzu, na inajuzu, lilhadhiri, kwa mtu ambaye si msafiri, yupo mjini. Wayajuzu, na inajuzu, lilhadhiri, kwa mtu ambaye yuko mjini hajasafiri. Inajuzu nini? Fil matari, wakati wa mvua, an yajmaa bainahuma, kuzichanganya baina ya hizo sala pea mbili hizo, adhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Fi wakti alula, lakini mtu ambaye yuko mjini si msafiri anazichanganya kwenye wakati wa mwanzo. Mvua kubwa, tope jingi, hakutokeki, yale masika ya siku tatu mfululizo, basi unaweza ukaichanganya adhuhuri na laasiri ndani ya wakati wa adhuhuri, laasiri ikawa ushasali huko nyumbani, na magharibi na isha unaichanganya, isha unaileta ndani ya magharibi, ukaziswali zote mbili, magharibi na isha, kwa dharura ya mvua kubwa ambayo hali ya hewa inakuwa sio rafiki, inajuzu kufanya hivyo. Namba 4 huku chini amesema an Ibn Abbas radhiallahu anhuma Imesimuliwa hadithi kutokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallama, salla bil madinati sab'an wa thamania, alisali Madina. Salla bil madinati, alisali mtume Madina sab'an wa thamania, alisali rakaa 7 na rakaa 8. 7 na 8 vipi? Adh-dhuhr wal asr, alisali adhuhuri na alasri, wal maghrib wal isha, na akasali magharibi na isha. Faqala Ayyub la'allahu fi lailati matirati, Ayyub akasema labda alifanya hivyo kwenye usiku wa mvua. Qala, akasema asa, huenda. Wa inda Muslim, na maneno haya kwa Muslim yako, fi ghairi khawfin wala safari, alifanya hivyo mtume kuzichanganya sala dhuhuri na alasiri na magharibi na isha akiwa hakuko katika mazingira ya hofu wala si katika mazingira ya safari. Hakuna safari na nchi ina amani, lakini alipunguza. Lakini kuna dharura hiyo ya hali ya hewa kuwa sio rafiki. Hadithi hii iko kwa Bukhari kwenye kitabu Mawaqitu Sala, babu mlango taakhiru dhuhuri ila alasri, kuiakhirisha dhuhuri ukaisali na alasiri, nambari ya hadithi 518. Na pia hadithi hii iko kwa Muslim kwenye kitabu Salatul Musafirina wa Kasriha, mlango aljamu baina salataini fil hadhi, kuchanganya baina ya sala mbili ukiwa huko safarini, ni hadithi ya 705. Wayushtaratu, panawekwa sharti, an yakuna hadha jamaatun fil masjidi, kupunguza huku kwa watu wasiokuwa wasafiri kwa sababu ya dharura ya mvua, kuchanganya huku kunafanywa kwa jamaa, yani msikiti mzima wanaswali swala yao jamaa. Alasiri inaswaliwa wakati wa dhuhuri, ili la asiri kwa sababu hakutokeki, watu wanabaki majumbani na wanafanya utaratibu magharibi, wanakutana msikitini, wanasali magharibi yao na isha, kama bado hali sio nzuri, kwa sababu wakati wa isha watu waweko majumbani wamepumzika. Inafanywa jamaa msikitini, watu wa mji wapo nyumbani, si wasafiri, lakini kuna dharura ya mazingira ya hali ya hewa kuwa sio rafiki. Au makani baidin urfa, au watu wako masafa eneo la mbali, ndo wanaweza wakafanya hivyo. Wako mbali na mazingira ya hali ya hewa sio rafiki, wanaweza wakafanya hivyo, kuchanganya swala mbili mbili. Wala yajuzu jamuhuma, haijuzu kuzichanganya hizo sala fi wakti thania, kwenye wakati wa pili. Yani huwezi kuzichanganya adhuhuri na alasiri ukaswali ndani ya wakati wa alasiri. Hizi kwa watu ambao si wasafiri wanatakiwa waziswali ndani ya wakati wa mwanzo tu. Laasiri na dhuhuri ziswaliwe ndani ya dhuhuri, na magharibi na isha ziswaliwe ndani ya wakati wa magharibi, ule wakati wa mwanzo. Kwa watu ambao ni watu wa kazi, si wasafiri, wanatakiwa wafanye hivyo. Liannahu, kwa sababu rubbama inqataa almataru, huenda mvua ikawa imekatika baadaye. Fayakunu akhraja salati min waqtiha bighairi udhri, kama mvua imekatika na ile sala walishaisali, mvua ikakatika, hukumu yake inahesabiwa wameitoa sala ndani ya wakati wake bila ya udhuru. Walitegemea sala hii mvua itakuwepo bado, lakini wakashtukia imesita, jua limetoka kweupe, halafu wenyewe wanasema washaswali. Wanasema tumeiakhirisha swala mpaka baadaye. Ndio maana waambiwa wakiamua kuchanganya waichukue ile ya mbele wailete, Wasali kabisa. Hiyo itakuwa inaleta maana kuliko kusema tunaiakhirisha hii tuje tuisali baadaye, alafu mambo yakawa mazuri. Mtahesabika mmeitoa swala ndani ya wakati wake. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na shurti za kuwajibika kusali Ijumaa. Mlango unaofuata faslu wa sharaitu wujubi aljumuatu sab'atu ashya. Kwa leo tunaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.